Na vile mlisikia nilitangaza wiki iliyopita, kuna mashule inaambia wanafunzi wale wa JSS ati serikali haijatoa pesa, warudi nyumbani, ati waende walete school fees. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Bungoma tena nirudie, tumetoa bilioni 7.5 pesa ya serikali kusomesha watoto wa JSS. Hakuna mtoto anahitajika kulipa fees yoyote ati aende shule ya JSS. Tunaelewana? So kila mtoto mwenye ako nyumbani ati aliambiwa aende atafute pesa ya school fees nyumbani, kesho aende shuleni bila pesa, kwa sababu serikali ya Kenya imetoa pesa ya kusomesha watoto wetu. Na tumetoa pesa nyingi, tumetoa pesa ya primary school, tumetoa pesa ya secondary, tumetoa pesa ya TVET mpaka university. Mwezi huu peke yake wa Januari tumetoa pesa bilioni 60 ya kusomesha watoto wa Kenya, kwa sababu tunajua umuhimu ya masomo ya watoto wetu, ndio inatuletea usawa katika taifa letu la Kenya. Mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu, si ni kweli? So education is the single most important asset that we have to create equality in Kenya and to develop our young people and to empower our citizens so that they can contribute meaningfully to the development of our country, the growth of our economy, and the progress that we all want to share. So watoto tutafanya namna hiyo. Nyinyi mnajua mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000. Mwaka huu tena napeleka mapendekezo bunge, wewe Chikati na wenzako mjipange, tunataka kuongeza walimu wengine 20,000 mwaka huu.